Siku nyingine tunapokutana katika kipindi chetu pendwa kabisa, na leo tutakuwa na mada chache tu na tutajikita zaidi kuangalia nini kinapelekea mwanamke kupata maumivu kipindi cha hedhi. Hiyo itakuwa ni mada yetu, na leo utakuwa nami Dr. Richard Kavishe, ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha Golden Gate Sanitarium Clinic kinachopatikana Nzuguni. Ni vizuri ukatambua kwamba maumivu kipindi cha hedhi ni moja kati ya magonjwa yanayosumbua jamii, haswa vijana ambao wanainukia pamoja na watu wazima. Tunapozungumza dysmenorrhea au maumivu makali kipindi cha hedhi, ni maumivu yanayotokea siku chache au masaa kadhaa kabla ya mwanamke kuingia kwenye hedhi, anapokuwa kwenye hedhi na anapokuwa anamalizia hedhi. Maumivu haya mara nyingi sana yamekuwa akiwasumbua sana akina mama, ambao mara nyingi ni vyema kutambua wanawake wanasumbuliwa na dalili takriban 150 yanayosumbua mfumo wao wa uzazi, ikihusiana pia na baadhi ya magonjwa. Sasa ni vizuri ukatambua kwamba kuna baadhi ya magonjwa ambayo dalili zake zinaingiliana, na unaweza ukaona unapata maumivu haya ukiwa na tatizo hili, mwingine anapata maumivu yale yale akiwa na tatizo lingine tofauti. Na leo tunataka tujikite kwenye maumivu kipindi cha hedhi. Ni vizuri ukafahamu kwamba ugonjwa huu umekuwa ukiwasumbua wanawake kwa kiwango kikubwa sana, na tafiti zinaonyesha 2/3 ya wanawake duniani wanapata hayo maumivu, wamewahi kuyapata au wanatarajia kuyapata. Na ndani ya 2/3 hiyo, moja ya mbili ya 2/3 hiyo mara nyingi sana huwa wanasumbuliwa na maumivu kwa kiwango kikubwa. Wakati huo 1/3 iliyobaki huwa wanapata maumivu kiasi cha kwamba bila kutumia dawa hawezi kupata unafuu. Maana yake ili aweze kufanya shughuli zake za kila siku lazima atumie dawa za kutuliza maumivu, ndipo mambo mengine yaweze kwenda. Ni vizuri ukatambua maumivu haya tumekuwa tukiyagawa katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni ile tunaita primary dysmenorrhea, na kundi la pili ni lile tunaliita secondary dysmenorrhea. Ni vyema hilo ukalitambua. Hebu twende taratibu tuweze kutambua hili. Tunapozungumza primary dysmenorrhea, kwa lugha nyingine tunaweza tukaita menarche, na hii mara nyingi hutokana na uzalishwaji mkubwa wa homoni ya prostaglandin, ambayo hii hutokea binti kipindi cha kuvunja ungo. Ni vizuri ukafahamu kwamba binti anapoota matiti, maana yake unamhesabia miaka 2 atavunja ungo, na kama atavunja ungo ambao utaambatana na maumivu makali kipindi cha hedhi, maana yake yuko kwenye kundi la kwanza la primary dysmenorrhea. Na mara nyingi sana hii hutokana na uzalishwaji mkubwa wa ile homoni ya prostaglandins. Sio kwamba ile homoni ni mbaya, ina kazi zake nyingi. Mojawapo ndio inayosaidia kina mama kuweza kujifungua vizuri, kwa sababu inapofikia kipindi cha mama kujifungua, maana yake ile homoni inazalishwa kwa wingi. Kazi yake ni kukamua kizazi na kukifanya kiwe kidogo ili kusukuma kile kilichopo. Na mara nyingi sana inapozalishwa kwa wingi kwa mama ambaye ni au binti huyu ambaye ndio anavunja ungo, maana yake kinapokuwa kinasinyaa kile kizazi, kinabana mishipa inayolisha mfumo wa uzazi, hali ambayo kwa kawaida hupelekea mwanamke kujikuta anaambulia maumivu makali kwa kiwango kikubwa. Hali hii huwa pia tunaigawa katika makundi mengine mawili ya mfumo huu wa kupata maumivu. Kuna ya kwanza ambayo tunasema ni ile prostacyclin, ambayo hii hutokana na uzalishaji mkubwa wa homoni ambayo ni prostacyclin, ambayo husababisha mama kupata hedhi nyepesi sana, lakini kwa maumivu makali kupita kiasi. Hiyo ni ya kwanza. Lakini tuna thromboxane ambayo kwa kawaida hii humpelekea mama kupata maumivu makali, lakini hedhi inatoka ikiwa imeganda na vipande vipande kama vile maini kidogo yaliyokatwakatwa. Hii nayo imekuwa ikimsumbua mwanamke, na zote hizi tu zinaitwa dysmenorrhea. Achilia mbali hilo, ni vizuri pia ukatambua mama anayezalisha kiwango kikubwa sana cha hizi hormones za prostaglandins, na hivyo upelekea kujikuta anaambulia vidonda vya tumbo. Kwa hiyo asilimia kubwa wanaosumbuliwa na tatizo la maumivu kipindi cha hedhi, asilimia kubwa wanasumbuliwa pia na vidonda vya tumbo. Hizo ni baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikihusianishwa na maumivu. Wapo ambao tatizo hilo haliwezi kuisha mpaka atakapokuwa amepata tiba ya kuweka hormones zake vizuri.
Hapa tunazungumzia akina mama ambao wanaanzia miaka 13 kwenda juu mpaka anapofikisha miaka 25, tatizo linaweza likaisha au likapungua kutokana na umri wake, na kama atajifungua basi tatizo linaweza likaisha, na ni wachache, ni kama 2% au 3% ambao wanabaki bado na maumivu hata baada ya kujifungua, hiyo ikiwa ni primary dysmenorrhea. Na tunapoenda kwenye secondary dysmenorrhea, kuna ugonjwa tunaita endometriosis. Na endometriosis ni ugonjwa unaoathiri kizazi kwa ndani, maana yake ile lining inayozunguka kizazi kwa ndani, hii tunaita endometrium, na ndio maana ugonjwa huu unaitwa endometriosis. Maana yake ni kwamba ile endometrium cell zinaanza kuzaliana kwa wingi mpaka zinatoka nje ya mfuko wa uzazi, jambo ambalo kwa kawaida linaweza likaathiri mpaka kwenye figo, na baadhi ya tafiti zinaonyesha zile zina tabia kupanda mpaka kwenye ubongo, na hii imekuwa ikiwasumbua sana wanawake. Maana yake huyu anapata maumivu makali sana mpaka saa zingine wanazimia, lakini pia imekuwa ikimpelekea mama kuingia kwenye hedhi angalau mara 2 mpaka mara 3 kwa mwezi, jambo ambalo kwake huwa linamsumbua sana. Hiyo ni tatizo la endometriosis ambalo unaweza ukalirithi kutoka kwa wazazi au ukalipata kutokana na mazingira pamoja na lifestyle na mahusiano pia yanaweza yakachangia, haswa wale wanaoingia kwenye mahusiano wakiwa bado wana umri mdogo. Hiyo ni moja wapo. Lakini ya pili ni ile tunaita adenomyosis, na adenomyosis ni ugonjwa ambao unatokana na kutengeneza viuvimbe kwenye vifuko vya uzazi, na jambo ambalo linaweza likapelekea mama kupata hedhi kwa muda mrefu zaidi, manake wakati ya siku 9 mpaka siku 14 bado yuko kwenye hedhi. Hii mara nyingi unaweza ukaita fibroid, unaweza ukaita myoma, na zote hizo zinaweza zikahusika kwa namna moja au nyingine. Sasa tunapozungumza magonjwa haya, maana yake ni vizuri ukatambua kuna ile inayoota nje ya mfuko wa uzazi, kuna ile inayoota ndani ya ile myometrium, lakini kuna ile inayoota katikati ya myometrium na endometrium, alafu kuna inayoota ndani kwenye endometrium. Zote hizi ni aina za vimbe na zinaweza zikaathiri mama katika mzunguko wake wa hedhi na kujikuta anaambulia maumivu makubwa kupita kiasi. Hilo ni baadhi ya matatizo. Lakini usisahau kuna magonjwa ya PID. Tunapozungumza PID tunazungumza maambukizi yanayotokea ndani ya mfuko wa uzazi yakaathiri ile lining ya endometrium, na hivyo kujikuta mama huyu anaanza kupata maumivu makali kipindi cha hedhi. Na wengi sana wanawake wa aina hii, 90% mpaka 98% huwa hawana uwezo wa kubeba ujauzito kwa sababu ule mfumo wa uzazi kwa ndani umeathiriwa. Na saa zingine unaweza ukajikuta mimba zinatungwa kila mwezi, lakini habebi ujauzito kwa sababu hazina sehemu ya kujishikiza kwa kuwa tayari ile sehemu imeathiriwa. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikihusika kwa namna moja au nyingine. Ni vizuri ukatambua tunayo magonjwa mengine ambayo yanaweza kapelekea mama kupata maumivu kipindi cha hedhi. Hapa tunazungumza habari za ugonjwa tunaoita ovarian cysts, viuvimbe vidogo kwenye vifuko vya mayai. Tuna magonjwa tunaita polycystic ovarian syndrome, lakini tuna ovaritis, tuna ugonjwa salpingitis au mirija ya uzazi kuvimba na vitu kama hivyo, na saa zingine zinajaa maji machafu, na yote haya yanaweza kumpelekea mama kupata maumivu makali kupita kiasi kipindi cha hedhi. Hivyo ni baadhi ya vitu, ukiachilia mbali hali ya kuwa na lifestyle, nayo inachangia. Kwa nini tunasema lifestyle? Kuna watu ambao ni watumiaji wazuri sana wa vitu vyenye viambata vyenye sumu. Mfano, tuna matumizi makubwa sana ya dawa za nywele, tuna matumizi sana makubwa ya vipodozi ambavyo saa zingine vina sumu ambazo zimekatazwa, na vyote hivi vinachangia mama kujikuta anaingia katika adha ambayo hakuitegemea. Ni vizuri kutambua mzunguko wa mwanamke siku zote huo unatoa tafsiri sahihi ya ugonjwa au tatizo la afya yake, ubora wa afya yake. Kwa hiyo mzunguko wa hedhi unakutambulisha afya ya mama ilivyo. Kwa hiyo kama utakuwa umetumia vitu hivi vikaathiri afya yako kwa namna fulani, kitu cha kwanza kinachokupa taarifa kwamba una shida kwenye mwili wako ni mzunguko wa hedhi. Ndio maana utaona ukiwa frustrated, mzunguko wa hedhi unaweza ukavurugika. Ukipata misongo ya mawazo, unaweza kujikuta unaingia kwenye hedhi hata katika tarehe ambazo hukutarajia na vitu kama hivyo, kwa sababu inakupa taarifa. Ni vizuri pia ukazingatia matumizi ya vile vitu vyenye viambata vya sumu, ikiwepo dawa za nywele.
Zimekuwa zikichangia kwa kiasi kikubwa sana kuvuruga hormones, na hizi zinapokuwa zinaathiriwa na zile sumu huwa zinazalisha adrenaline ambayo inapelekea mwanamke kuanza kuzalisha hormones za kiume ambazo ni androgen. Ni rahisi zaidi sasa kuanza kuona mama anaota ndevu, ni rahisi zaidi kuanza kuona mama anabadilika kitabia na kuwa mkorofi, lakini baada ya hapo uwezo wake wa kubeba mimba unakuwa haupo tena kwa sababu zimekwisha kuathiriwa na matumizi makubwa. Lakini nje na hiyo huwa inapelekea uzalishwaji mkubwa sana wa ile hormone prostaglandins ambayo hupelekea kizazi kusinyaa na hivyo kusababisha kupata maumivu makali. Lakini imekuwa pia ikichangia mimba kuharibika kabla ya kuzaliwa, ni kufikia muda wake wa kuzaliwa. Imekuwa ikipelekea wakati mama anapofikia muda wa kujifungua, basi mfuko wa uzazi uchelewa au mlango wa uzazi uchelewa kufunguka, na hivyo kujikuta mama huyu anaingia kwenye hatari ya kuingia kwenye upasuaji. Vyote hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikasababisha. Ni vizuri ukatambua kwamba matumizi ya nguo za kubana, hapa tunazungumza suruali, skin tight pamoja na nguo zingine zote zinazobana, zimekuwa ni sababu nyingine inayochangia mama kupata maumivu makali kipindi cha hedhi bila yeye mwenyewe kujitambua. Sisi tunaamini nusu ya magonjwa yanayosumbua kina mama ambao kwa sasa hayana tiba yanatokana na matumizi makubwa ya nguo za kubana, na hiyo imekuwa ndivyo ilivyo na hauna namna ya kuibadilisha, na wengi wameathirika na wengi wanalishuhudia hilo. Ni vizuri ukatambua via vya uzazi vya mwanamke vinahitaji hewa ya kutosha, havihitaji kubanwa. Na hivyo utakuta mtu amevaa suruali mathalan, lakini amevaa skin tights, alafu amevaa ile nguo ya ndani. Kitu cha kwanza anazalisha kiwango kikubwa sana cha joto ambalo linakuwa ni maficho mazuri sana ya bakteria pamoja na fungus, na hivyo kuzalisha magonjwa ya bacterial vaginosis ambayo yamekuwa ni sababu kubwa nyingine ya kuanza kuleta maambukizi kwenye mfuko wa uzazi pamoja na shingo ya kizazi. Lakini ukiachilia mbali hiyo, uvaaji wa nguo hizi huwa zinabana kwenye mapaja pamoja na makalio, ambako ndiko chakula cha mwanamke kinapohifadhiwa baada ya kuwa kimetumika kikawa kimebaki. Sasa seli zilizobeba chakula zikishuka kwenye lile eneo zikakuta lile eneo limebanwa na nguo, huwa tafsiri yake ni kwamba lile eneo limejaa. Kwa hiyo inabidi zitafute sehemu zingine, na ndio chanzo cha kuzalisha haya magonjwa ya vimbe kwenye mifuko ya uzazi ambayo mnaziita fibroid. Zote hizi zinaweza zikatokana na uvaaji wa nguo za kubana, lakini wakati huo huo zikiwa zinampelekea mama kukosa hewa ya oksijeni ya kutosha, na hivyo mashambulizi pamoja na kinga wa dysmenorrhea. Kama nilivyokwisha kusema ni kwamba una dalili nyingi sana ambazo zingine zinaweza zikawa zinaingiliana na baadhi ya magonjwa mengine na zingine zikawa zinajitegemea. Lakini dalili ya kwanza ni kupata maumivu chini ya kitovu mama anapokaribia au anapoingia kwenye siku zake, au ule wakati anapokuwa anaendelea na siku zake, basi anapata maumivu. Maumivu haya yanaweza akawa yanakuja na kuondoka kwa vipindi, lakini mengine ni yale ambayo yanakuwepo kwa muda wote. Maumivu kwa kawaida haya huwa yanaweza yakaanzia chini ya kitovu yakabana mpaka mguu mmoja, aidha wa kushoto au wa kulia, na wengine hufika kipindi wakahisi kwamba ana shida ya maumivu ya mifupa, kumbe shida ni dysmenorrhea. Lakini amekuwa akiambulia maumivu makubwa sana ya kiuno, wakati huo akiwa anapata damu nzito sana iliyoganda kama maini, nikusha kuzungumza ile kitokana na thromboxane ambazo ni hormones. Lakini pia wengine ni wale ambao wanapata damu nyepesi sana kama maji ya maharage yaliyochemshwa na kuwa na vipande vidogo vidogo vya nyama vya damu, basi hiyo nayo inakuwa inatokana na ile prostacyclin. Ni vizuri pia ukatambua mwanamke mwenye maumivu haya kipindi cha hedhi, basi mara nyingi sana huambulia tatizo la ugumba, kwa sababu huwezi hajajua kwamba nini kinachopelekea hiyo hali kujitokeza. Wachilia mbali hilo, mara zingine ni kujikuta anapata maumivu chini ya kitovu, lakini tumbo linakuwa gumu na zito, hii ikiashiria yawezekana akawa ana shida ya fibroid. Lakini pia hata anapolala kifudifudi, basi ni rahisi kujikuta Anaambulia maumivu. Ni vyema pia ukatambua mama wa aina hii hata anapokutana na mume wake hujikuta pia anaambulia maumivu, na hizo zikiwa ni baadhi ya dalili. Matiti kupata hisia za maumivu na hufika kipindi yakaanza kuwa makubwa au yakawa na hali ya maumivu ya jumla. Unapopata dalili za aina hiyo, basi ni vizuri kuwa makini zaidi na kuweza kumwona daktari ili lichunguzwe, lijulikane kwamba tatizo kubwa haswa liko wapi. Ni vizuri ukatambua dalili nilizozitaja, yawezekana ukawa na mbili au moja au tatu, au wengine wanaweza akapata zote, wengine ni wale ambao wanapata baadhi ya hizo dalili. Ukiona hivyo, wai muone daktari, ipimwe, itambulike, tatizo lijulikane, na mwisho ya yote uweze kutibiwa na urudi katika hali yako ya kawaida. Tunafahamu kabisa misingi ya jamii imejengwa kwa mama. Kwa hiyo mama akiwa na afya bora ni rahisi zaidi kuhudumia familia ikawa na afya bora na taifa likawa na afya bora kamili. Umekuwa nami Dr. Richard Kavishe, mkurugenzi mkuu wa kituo cha Golden Gate Sanitarium Clinic. Kituo hiki kinapatikana Nzuguni. Unapopanda daladala za kwenda Nzuguni kwa masista, basi unashuka darajani, alafu unakuja na barabara inaelekea shule ya Lwambo, na kabla hujaikuta shule utakutana na kibao cha Golden Gate na utakuwa umefika. Kwamba una maswali, una maoni, basi namba zetu za simu hizo hapo chini zinazopita, unaweza ukachukua tukawasiliana kwa namna yoyote, uwe ndani na nje ya nchi, basi unaweza ukapata huduma kwa maelekezo utakayopewa. Zaidi kabisa ni vizuri ukatambua tunadili na magonjwa mengi, sio ugonjwa mmoja tu, tunadili na magonjwa mengi zaidi na rahisi kabisa yanaweza yakatibiwa na ukakaa vizuri kabisa. Kama nilivyokwisha kutambulisha, leo tulikuwa tunazungumza ugonjwa wa dysmenorrhea. Siku nyingine tutazungumzia magonjwa mengine. Tuna magonjwa mengi ya upungufu wa nguvu za kiume, watu wenye matatizo ya moyo, matatizo ya presha za kupanda, wale wenye matatizo ya fungus. Kwa nini wanadamu wanapata magonjwa ya moyo pamoja na ini na figo na bandama? Yote haya yanaweza kuzungumzika, magonjwa ya tezi dume na mengine mengi ambayo yanaweza kumsumbua mwanadamu. Nikutakie kila laheri na usikivu mwema wa vipindi vinavyofuata, kwa sababu tupo kwa ajili yako kuigusa afya yako na kukurejeshea afya yako iliyopotea kwa muda mrefu.